Ni walimu wa mkoa wa Kagera wakiwa kwenye maandamano ya amani wakizunguka viunga vya manispaa ya Bukoba sambamba na kutoa tamko lao kwa Rais Samia, huku mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima akitoa nasaha na maelekezo kwa walimu wao.
Walimu leo wa mkoa wa Kagera tumejitokeza hadharani kwa furaha kubwa, kwa nguvu moja na sauti moja kumshukuru na kumpongeza Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi makubwa na mazuri aliyoyafanya katika sekta ya elimu, hususan mkoa wa Kagera katika kipindi cha miaka miwili tu ya uongozi wake. Miongoni mwa mambo mengi aliyoyafanya, hapa tutataja machache kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi za kujenga shule mpya 16 za kidato cha 5 na 6 katika wilaya za Kyerwa, Misenyi na Muleba. Shule shikizi 69 katika wilaya za Biharamulo, Bukoba DC, Karagwe, Kyerwa, Misenyi, Muleba na Ngara pamoja na vyumba vya madarasa 514. Katika mwaka wa fedha 2022/2023, Mheshimiwa Rais ametuletea kiasi cha shilingi bilioni 10 na milioni 280 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika mradi wa kitaifa wa madarasa 8,000 ya wanafunzi wa kidato cha kwanza. Aidha, mkoa wa Kagera ni mnufaika wa miradi mingine ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa shule 10 mpya za sekondari katika jimbo la uchaguzi, katika kila jimbo la uchaguzi kupitia mradi wa uboreshaji wa elimu ya sekondari SEQUIP, ambao kila shule imepewa fedha za awali milioni za Kitanzania 570. Kupitia mradi wa SEQUIP, Mheshimiwa Rais ametoa jumla ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari ya kitaifa ya wasichana ya sayansi inayojengwa wilaya ya Karagwe, eneo la Lwambaizi, kata ya Kanoni. Ndugu mgeni rasmi, Tanzania ni nchi pekee katika bara la Afrika ambayo walimu wote nchi nzima wamepewa vishikwambi, ambapo mkoa wa Kagera pekee ulipokea jumla ya vishikwambi 15,538 na kuvigawa kwa walimu pamoja na maafisa wa idara ya elimu msingi na sekondari. Upandishwaji wa madaraja. Mheshimiwa Rais amewapandisha madaraja watumishi wa idara ya elimu kwa mkoa wa Kagera kama ifuatavyo. Kwa mwaka 2020-2021 wamepandishwa jumla ya watumishi wa elimu 7,429. Kwa mwaka 2021-2022 wamepandishwa watumishi wa elimu jumla ya 1,230. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Walimu wa mkoa wa Kagera, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwapenda walimu na kuifanya sekta ya elimu kuwa kipaumbele chake. Tunamwahidi utumishi uliotukuka. Walimu wa mkoa wa Kagera tunasema vishikwambi ni chachu ya kuinua taaluma nchini. Walimu wa mkoa wa Kagera wameandaa tuzo hii kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nisome maneno yake, nasema: tuzo ya heshima kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwa walimu wa mkoa wa Kagera kwa kazi nzuri kwa miaka hii miwili ya uongozi wako. Tunaomba popote pale atakapokuwa ajue walimu wa mkoa wa Kagera tuko pamoja naye, tunampenda na tuko nyuma yake.
Tulijionea miradi ya barabara, barabara ya kutoka Karagwe kwenda Kyerwa na barabara ya kutoka Karagwe kwenda Biharamulo. Wakandarasi wako saiti, mabilioni ya fedha Mama Samia ameyamwaga pale, na barabara wa China wanailima mpaka ardhi inasikitika ya Kagera. Lakini vile vile tumejionea, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mji wako huu wa Manispaa ya Bukoba, hata taa za barabarani ambazo tangia dunia inaumbwa hazikuwahi kuwekwa, lakini Mama Samia ameziweka. Mpigie makofi mengi. Lakini sambamba na hilo, ndugu mgeni rasmi, ametuwekea na taa za kuongoza magari. Kila ukipita unaona magari yamesimama kusubiri taa ziwake waweze kupita.
Na ninashukuru kwamba serikali inaendelea kutoa elimu kwa wananchi. Mpaka sasa hakuna mwananchi yeyote ambaye tuna taarifa yake amepata tatizo kuhusiana na zile taa.
Upandishaji wa madaraja pia walimu umefanyika katika maeneo mbalimbali. Tumeendelea kuguswa katika mema yale ambayo yamefanyika, na Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza na hili limeendelea kufanyika. Yale madeni mbalimbali mlionayo, kwa lugha ya Kihaya tunasema areas, zile areas mbalimbali za madaraja na madeni mbalimbali yote yanaendelea kutengenezwa na ameendelea kulipwa kwenye akaunti zetu bila kubaguliwa. Anachotaka kuendelea kukifanya Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba kila mmoja anapata haki yake, hata kama kuna haki ilikuwa imekwama, anaipata haki yake. Lakini kikubwa sana tukimsaidia Mheshimiwa Rais, sio tu leo tumependeza hivi na tukamaliza hapa. Kila mmoja atimize majukumu yake, kwa maana ya kwamba tusio na ugomvi na serikali, kila mmoja akitimiza majukumu yake, hakuna ambacho kitaharibika. Watoto wanaosoma leo mashuleni kuanzia awali mpaka elimu ya juu wanataka wapate elimu kutoka kwetu sisi tunaoandaliwa vizuri, ili baadaye wenyewe waturithi katika nafasi mbalimbali. Hata tusipowatunza vizuri wale kwa kutimiza majukumu yetu, Mheshimiwa Rais malengo yake hayawezi kufika shuleni.